Okay bana, leo hii tunakutana na bibi Alia akiwa na bahasha mkononi huku akielekea kwa mdogo wake Basir, na kisha afika pale akamwambia, mdogo wangu, haya ni majibu kutoka katika kliniki ya Bwana Jawad. Tafadhali mdogo wangu, yachukue na uyasome ili kila kitu kiwe bayana kati yangu mimi na wewe. Kisha ile bahasha akamkabidhi Bwana Basir, huku mama yake huyu Rihab akiwa anatazama ule mtanange mzima, lakini mdogo mtu Basir alimwangalia dada yake kwa jicho pembe huku akisoma ile barua ni nini kilichoandikwa kwa juu. Lakini Bwana Jawad akamwambia, dada, hapana, hivi vyote baki navyo, mimi kwa sasa sihitaji kujua chochote. Kisha Bwana Basir akaondoka zake. Wakati anaondoka, bwana dada mtu akamwambia, ah, wewe basi chukua hii bana usome, ni muhimu sana kwako. Tafadhali basi mdogo wangu, chukua usome hii barua. Lakini walibaki tu wakitazamana Basir pamoja na dada yake Alia, lakini Basir alipokea ile barua na kisha akaiangalia, akamwambia, dada, mimi sipo tayari kujua chochote, tafadhali kaa nayo. Lakini huku mama mtu Rihab alikuwa anatazama ile show nzima, lakini dada mtu akizidi kumsisitiza mdogo wake achukue, lakini mdogo mtu aligoma huku akiwa ameshika ile barua mkononi. Huku nakutana na hii gari nyeusi bana, ile gari nyeusi kuna hii nyingine yake ya pili, akili ya kwanza alitoka Bwana Jawadi akiwa anaelekea zake hotelini, ile ya pili akatoka bibia Fei akiwa anamfuata Bwana Jawadi. Lakini sasa Bwana Jawadi alikuwa msikilizi Fei, huku Fei akawa basi Jawadi, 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 huku Jawadi akashuka zake na lift akabonyeza, anambia wewe Jawadi, yani nakufanya nakimbilia wewe muda wote, kwa nini unisikilize? Jawadi hakumsikiliza, akasubia zake lift, akapanda ndani ya lift. Sasa kufika ndani ya lift bana, wakaanza kupiga story, akamwambia vipi, una shida gani na mimi eh? Kama chochote cha kuniambia kuhusu kesi ya Maliki, tafadhali ongea na mwanasheria yangu. Mimi sina chochote cha kuongea na wewe Fei. Huna chochote cha kunisaidia kwa sasa. Ila bibi Fei akamwambia sikiliza, na haya maongezi yetu ya leo hayatahusiana kuhusu dada yangu wala huyo Maliki, na sina huo muda kuongea na mwanasheria, lakini nataka tuongee mimi na vitu tofauti na hivi. Sasa akaanza kuendelea kupiga story. Huyu bwana bibi akamwambia sikiliza, mbona unanukia vizuri sana? Niambie, jana ulikuwa umelala na nani Dr. Jawad? Sema basi. Ila mambo ya Jawad akamwambia sikiza, mimi najielewa sana, ninajiheshimu. Labda hilo swali nikuulize wewe, jana ulilala na mwanaume gani? Kwa nini umeniuliza hilo swali? Basi nipe jibu lako kwanza na unijibu la kwa la pili. Kisha bwana akati kufanya mazungumzo bwana, ile lift ilikwama pale pale wakiwa ndani. Huku bwana narudi kwa bwana bibi Ali, Ali anazidi kumwambia mdogo wake, chukua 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 isome ili niweze kujua mimi na wewe ni ndugu au ni vipi.